Mambo ni mengi sana na unajua kama saizi Zuchu hayupo zake USA, Diamond hayupo zake nchi za nje, Mbosso yuko busy na jambo lake la Jumapili Kidimbwi. Mambo ni mengi sana. Lavalava zake na Zanzibar. Yani tuko busy. Kundalini zake na studio anaandaa ngoma zake mpya, tuko busy. Esma zake nani pale Sinza Afrika sana kwenye duka lake. Madangote zake site huko kwenye manyumba yake huko anajenga. Yani ni full busy, yani Wasafi tuko busy sana. Kwa hiyo kama tuko busy ni watu ambao tunafikiria mbali na tunaangalia mbali. Na kwa pale unaenda usiku, inshallah nitakuwa pale usiku, nitaenda na ni moja ya rafiki zangu, familia yangu. Richi ni pacha wangu, tuko sasa na China wote, tunaishi wote muda wa kupambana nini. Na Wolper ni sister wangu ambaye tumetoka mbali sana, ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana upendo sana. Tunatakie kila la heri kwenye sherehe yao. Yeah.
Una lipi la kusema baada ya kwa sababu kuna wengi sana wanasema kupitia mitandao kwa sababu bwana, ndoa za mastaa mara nyingi inakuwa hazidumu, kwa hiyo mwisho wa siku hiyo inaweza kaishia njiani. Nini neno lako?
Wolper na tunachofurahi sisi kwanza wana watoto, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yao iwe ni salama. Lakini Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni watu wa furaha masaa yote. Ila Mungu awajalie wapate riziki kwa wakati. Sisi ambao tumeoa muda mrefu, tuambie tu Richi, walivyoanza ndio wamalize hivyo hivyo. Unajua ukishakuwa na mpenzi au na mke au mume, mnavyoanza ndio mmalize hivyo hivyo. Sasa usianze kwa mahaba alafu baadaye ukawa tena mahaba unapunguza. Haitakiwi. Umeanza na mahaba, maliza na mahaba hayo. Mungu atawalinda, Mungu atawaongoza. Mitihani kuna ndoa ipo, basi muweze kuwa na siri na vifua vyenu, msiwaambie watu wa nje. Watu wengi hawana siri. Kwa hiyo siri ya ndoa usipeleke nje. Mitihani, matatizo ya ndoa iwe ni siri yenu wenyewe. Wolper na mwanangu Richi. Mimi nawapenda sana, nakia dua sana na nitakuwepo hapo. Hapo ni zawadi tu, leo ni zawadi tu kumwaga mahela hapo, midola, basi una zawadi una hela usiende.
Sisi na hizi dola tunaweza kuzimaliza kule.
Napenda sana, mimi napenda sana kutoa zawadi. Napenda sana kutoa zawadi. Za ndani kabisa nitaangalia leo nawapa nini kama rafiki zangu, ndugu zangu. Mimi nitafika pale nitaangalia wale ni rafiki zangu bana, mimi nawapenda sana.
Haraka haraka mtu akikuangalia kwa siku ya leo, naona hapa kuna una crown, una taji hapa, mtu anaweza sielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini upo hivi.
Leo nilikuwa na uzinduzi wa mgahawa wa kwanza Kariakoo kuwa na AC. Ndio mgahawa wa kwanza Kariakoo kuwa na AC. Ndio mgahawa wa kwanza Kariakoo unapata kahawa, coffee, cappuccino Kariakoo. Kwa hiyo ni mgahawa ambao tofauti sana. Ukija hapa unapoa. Lakini ndio mgahawa wa kwanza ambao utakuwa una lounge, mambo birthday, mambo ya mapati, ukitia oda yako anakufanyia. Lakini ni mgahawa wa kwanza una chimbo ambalo usionekane. Ndio mgahawa wa kwanza ukija hapa unakuwa msafi kama umeona hapa iko kwenye mgahawa. Sofa hizi ni za Dubai, Oman, mambo ya Uarabuni. Nadhani anajua Balevo ameenda kwa Dubai, muona hizi material haya ni ya kule. Kwa hiyo sisi kuwa maambassador na kuwa mabalozi ni siri kubwa sana, ni kwa ajili ya kukaa na mtu ambaye mwenye roho nzuri na anapenda watu, Diamond Platnumz. Na sisi tunapenda watu, tuna roho nzuri, tunaheshimu watu, na hata ukiona mifuko yetu inacheza dola. Sasa yani hizi nikitoa upande wa pili kule ambao wameachia albamu na wanamuhao, hii ni hela yake ya kodi na inamsaidia maisha na anafungua studio nyingine uani.
Ya madola.
Hii inamsaidia. Lakini kwa sababu sisi tumepewa hizi hela, hamna jinsi ya kuongea sana, lakini tunamshukuru sana, tumshukuru sana Mama Dangote kwa heshima yake sisi ambayo ametupa na kutulea, lakini tuwaheshimu sana timu nzima ya Wasafi na Wasafi Media kwa kutuweza kutupeka mjini. Mkiwa kwenye shughuli mnapostiwa, sasa mnapostiwa ile, mnatupa heshima, watu wanatuona, watu wanatuheshimu, na mambo ni mengi sana yanakuja ya ubalozi na sisi hatuwatupa. Niwape hofu watu wa Wasafi. Mtu atakija Kariakoo akiniambia yuko Safi Safi barbecue, Safi restaurant, nitampa ofa ya sahani bure ale amvukula yeye, mimi nitalipia.